Tumia concealer. Concealer inasaidia eyeshadow yako inakaa. So nitakwenda kupaka glitter kama hizi. Nitapaka kwanza concealer yangu kidogo tu, sitatumia nyingi, ambapo itakuwa ni angalia, yes. Kwa nitapaka kidogo ili nipate kuweka glitter zangu zishike vizuri. Mimi leo nitatumia rangi ya silver kama unavyoona. Kwa hiyo nitaiweka sehemu hii nilopaka concealer na nitaweka glitter zangu like this. Kidogo tu, siweke nyingi sana zikawa za kutisha. Kwa nikishaweka hivyo, nitachukua vifaa vyangu kusafisha vizuri. Kwa hiyo baada hapo nitachora eyeliner yangu. Nitatumia Kiss Beauty kwa ajili ya kuchora eyeliner. Nitachora pembeni kabisa huko kama hivi, na make sure mstari wako unakuwa umenyooka. Kwa nitachora kuja mbele. Yes, kwa baada hapo nitachukua concealer yangu niweze kunyoosha eyeliner yangu vizuri. Kwa hiyo nita shape huku. Nitanyoosha tu kawaida. Simple like that. Nitanyoosha na mbele. Kwa mbele inategemea unahitaji eyeliner yako ikae vipi. Kama ni wing eyeliner, so utaongeza eyeliner yako kidogo, lakini mimi upande mbele nataka itokee kidogo tu, isitokee nyingi sana. Kama hivi. Kwa baada hapo ya kama hivyo. Kwa baada hapo tu nitachukua kope zangu, nikwambia nitatumia 3D kama hizi hapa. Nitachukua kwa ajili ya kuweka katika jicho langu. Yes, so baada hapo tutaenda next step. Yeah. Yes. Kwa hiyo baada ya kurekebisha jicho langu vizuri, nimeshapaka eyeshadow, nimeshapaka eyeliner. Kitakachofuata ni primer. Primer ziko za aina mbalimbali. Leo nitakwenda kutumia Kiss Beauty Primer. So hii inasaidia makeup inakaa muda mrefu. Nita apply kwa kutumia brush yangu kama hivi. Hii nita blend uso mzima. Yeah, kwa hiyo baada ya primer tutakwenda kupaka foundation. Foundation utapaka kulingana na rangi yako. Mfano mimi leo nitatumia Fit Me Maybelline Foundation. Kwa mfano kuna hii hapa namba 355 ni nyeupe, na hii ni nyeusi 320, lakini kuna hii hapa 340. So nitakwenda kuchagua, mimi nitakwenda kutumia 320 ambayo ni hii hapa kwa ajili ya mteja wangu. Kwa hiyo nitachukua tu kidogo, nitapaka kutumia brush kama hii unavyoiona. Kwa hiyo nitachukua kidogo tu, then nita apply usoni. Baada hapo nita blend uso mzima. Hakikisha foundation hii unaisambaza uso mzima. Kwa hiyo nitaisambaza uso wote wote wote. Kwa hiyo nita blend, make sure una blend foundation yako vizuri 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 uso mzima.
Na foundation hakikisha unapaka kulingana na rangi yake. Baada hapo nitafuta katikati ili kuachanisha wanja zangu hivi like this. So hakikisha unaisambaza vizuri kabisa kama unavyoona tayari mteja wangu ameshapendeza. Yeah, wow. Kwa hiyo baada ya foundation nitakwenda kucontour na kuhighlight. How I contour my face. So make sure unatizama ili upate kuona. Nitatumia concealer. Sehemu ambazo nita highlight nitapaka concealer ambayo iko light. Nita highlight hapa kwenye mashavu yangu, lakini pia ni chini ya kidevu, juu ya mdomo na kwenye mshipi wa pua kama unavyoona hivi na juu kabisa. Kwa sehemu ambazo nimepaka concealer ndizo ambazo nita highlight, lakini sehemu ambazo nita contour nitatumia concealer ambayo iko dark. Mfano hapa nitatumia Black Opal ambazo nitapaka upande huku kwenye mashavu yangu kama hivi na pembeni ya mshipi wa pua like this one. Kwa hiyo baada hapo nita blend concealer zangu, so stay tuned. Kwa hiyo kitakachofuata ni kublend. Nitatumia tu sponge la kawaida, nita blend sehemu zangu zote. Kwa hiyo baada ya ku highlight kama unavyoona, nitakwenda kupaka setting powder yangu. Leo nitakwenda kutumia banana setting powder kama hiyo unavyoiona. Nitapaka sehemu ambazo nime highlight ambazo ni kwenye mashavu, chini ya mdomo, chini ya kidevu, juu ya mdomo, kwenye mshipi wa pua na kwenye mashavu. Kwa hiyo nitaweka kidogo tu, sio nyingi sana banana yangu. Kwa hiyo nitapaka kama unavyoona hivi. Kwa hiyo nitapaka banana yangu vizuri kabisa. Kwa hiyo baada ya ku blend banana powder yangu, nitakwenda kupaka lipstick. Nitatumia tu za kawaida kama hizi. Kwa hiyo nitaenda kutumia rangi ya pinki na nyeusi. Nitaanza kupaka pinki katikati. Kwa hiyo baada ya kuweka pinki kama hivyo, nitachukua lipstick ambayo iko dark, nitapaka juu kabisa huku.
So baada hapo nitaanza kublend rangi zangu hizi ili zikae vizuri. Kwa hiyo baada ya hapo nitapaka poda kama hivi. Poda nitatumia MAC. This one. Kama ni mweupe utapaka nyeupe, kama ni mweusi utapaka nyeupe. Nitatumia namba 500, no, namba 55. Nitapaka poda yangu vizuri. Nitablend poda yangu vizuri like this. Yeah, kama unavyoona mteja wetu anazidi kupendeza. Kwa hiyo baada hapo baada ya poda nitakwenda na nili nitapaka blusher yangu kama hiyo unavyoiona. Nitakwenda kupaka sehemu za mashavuni vizuri kabisa. Nitapaka humu ili ku highlight vizuri mashavu yake. Smile mami, just like that. So unaona sehemu ambayo nimepaka tayari iko light. Kwa hiyo nitapaka na upande huu mwingine hivyo hivyo kama hivi. Nitapaka na kwenye mshipi wa pua ili ku highlight pua yangu ionekane vizuri kama hivyo, na juu ya mdomo. So baada ya ku highlight nitakwenda ku spray finishing spray yangu. Kwa baada hapo nitapulizia finishing spray. Mimi nitatumia Kiss Beauty kama hii. Kwa hiyo nitakwenda ku spray fumba macho, nita spray uso vizuri ili kusaidia ku fix makeup yangu kama mnavyoona. Na huo ndio utakuwa muonekano wa mwisho. Yes, very beautiful. Please make sure una subscribe YouTube channel hii kama ndo mara ya kwanza unajiunga nami. It's your girl Farida. So see you next video. Bye bye. Bye.
Bwana mkunaji limemkuta Pele, michezo Selina kuchezeana nywele. Mwenzako mapenzi amenizidia, kinywa cha kufa ning'inia, kwa yako mapenzi na kunywa bia, mimi lewe yako lolo. Haleluya, utasema haleluya, haleluya, utasema haleluya.
Mimi fundi mwenye slow motion, matendo yangu slow but kwenye motion.
Mimi ni fundi mwenye slow motion, matendo yangu slow but kwenye motion.
Mama niteke, nitekenye niteke, ni circulate, kama pepo zangu zina evaporate.
Mama Ayeya.
Baby evaporate, mwenzako chini nifanye kama ground shake.
Bwana mkunaji limemkuta Pele, michezo ya Selina kuchezea.